Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Wataalamu wa afya wanaoshauri idara ya udhibiti wa chakula na madawa hapa Marekani wapendekeza kupitishwa chanjo ya dharura ya virusi vya korona. Uganda imeomba dozi milioni 2 za chanjo ya COVID-19 wakati kesi za maambukizi ya ugonjwa huo zinaongezeka. Jaji mkuu wa Kenya David Maraga astaafu rasmi leo. Hii ni Duniani Leo, matangazo ya Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika VOA. Ni matumaini yangu kwamba haujambo kabisa. Karibu, mimi ni Mary Mgawe. Tunaanza taarifa zetu na habari hii kwamba wataalamu wa afya wanaoshauri idara ya udhibiti wa chakula na madawa hapa Marekani wamependekeza kupitishwa chanjo ya dharura ya virusi vya korona iliyotengenezwa na kampuni ya Marekani ya Pfizer na ile ya Ujerumani BioNTech. Uamuzi huo unakuja baada ya jopo la wajumbe 23 kukutana na kutathmini kama faida za dawa hiyo zitashinda hatari. Chanjo ya Pfizer tayari imepitishwa kwa ajili ya umma nchini Uingereza, Canada, Bahrain na Saudi Arabia, lakini dawa ya chanjo hiyo bado inahitaji kupitishwa rasmi na mkuu wa masuala ya chanjo kutoka FDA, hatua ambayo inatarajiwa katika siku za usoni. Mapendekezo hayo yanakuja siku moja baada ya Marekani kurekodi zaidi ya vifo 3,000 katika kipindi cha saa 24, idadi kubwa kwa siku kutokea duniani kote. Kikosi kazi katika programu hiyo ya serikali kimesema chanjo itaanza kusambazwa baada ya saa 24 mara itakapopitishwa. Kampuni ya Pfizer inatarajiwa kuwa na dozi milioni 6.4 tayari kwa ajili ya Marekani katika duru ya kwanza mwezi huu wa Disemba. Na huko Uganda imeomba dozi milioni 2 za chanjo ya COVID-19 wakati kesi za maambukizi katika taifa hilo la Afrika Mashariki zimeongezeka na kufikia 25,000. Mkurugenzi mkuu wa huduma za afya Henry Mwebesa amesema wizara ya afya ina vigezo na imeomba kupata chanjo ya AstraZeneca kupitia taasisi ya ushirika ya dunia kwa ajili ya chanjo na kinga inayojulikana kama Gavi, na hatua zipo katika kiwango cha juu. Anasema serikali inatambua kwamba chanjo hiyo imepitishwa na shirika la afya ulimwenguni WHO, na ni vyema kutambua kwamba chanjo inayopitishwa na Wizara ya Afya na WHO ndio inaweza kutolewa kwa watu wa Uganda. Uganda inatarajiwa kupata chanjo za bure milioni 2 kutoka Gavi mapema mwaka 2021, lakini imetenga bajeti pembeni kuhudumia watu wote. Kumekuwa na ongezeko la maambukizo kila siku wakati nchi hiyo inajiandaa na uchaguzi mkuu Januari 14 mwaka 2021. Baadhi ya wanasiasa wameshutumiwa kwa kukiuka masharti ya afya wakati wa kampeni kwa ajili ya kujikinga na mashambulizi ya virusi vya korona. Tuelekee huko Kenya ambapo jaji mkuu wa Kenya David Maraga, ambaye aliweka historia kwa kufuta uchaguzi wa mwaka 2017, anastaafu rasmi Ijumaa. Amekuwa akipongezwa kwa kurejesha imani na uhuru wa mahakama tangu aingie madarakani Oktoba 2016. Jaji Maraga ni kiongozi mkuu wa mahakama wa 14 kwa mujibu wa vyombo vya habari vya ndani. Akiwa muumini wa kanisa la Sabato, aliwahi kuripotiwa akisema kwamba akiteuliwa jaji mkuu hataongoza kesi siku ya Jumamosi, ambayo ni ya kupumzika na kufanya ibada kufuatana na imani ya wafuasi wa dini yake. Jaji Maraga akiwa na umri wa miaka 69 alipata shahada ya uwakili katika chuo kikuu cha Nairobi kabla ya kwenda kufanya kazi binafsi ya taaluma hiyo. Aliteuliwa kuwa jaji mwaka 2003 na kujiunga na mahakama ya rufaa mwaka 2012. Jaji mkuu msaidizi Philomena Mwilu atashika wadhifa wake kama kaimu mpaka pale tume maalum ya mahakama itakapoteua jaji mkuu mwingine. Na serikali ya Ethiopia imesema imetuma magari makubwa yenye vyakula katika mji mkuu wa jimbo la Tigray ambako imetumua utawala wa jimbo hilo. Ofisi ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed imesema malori 30 yakiwa yamebeba mifuko 12,500 yenye kilogramu 100 ya bidhaa za vyakula yamefika katika mji wa Mekele, kukiwa na ongezeko la mifuko mingine 7,000 ya unga wa ngano iliyoko njiani kuelekea huko. Serikali pia imekanusha madai kwamba msaada wa binadamu katika eneo hilo umezuiwa kutokana na mapigano yanayoendelea.
Hata hivyo, serikali imesema kuingia katika eneo hilo kunaratibiwa kwa kutumia mashauriano na serikali. Wiki iliyopita maafisa wa Umoja wa Mataifa walisema mapigano yanaendelea katika maeneo mengi ya eneo hilo yalikuwa yanazuia juhudi za kupeleka msaada. Mamia ya watu wanaripotiwa kuwa wamekufa huku maelfu wakikoseshwa makazi na wengine kutorokea nchi jirani ya Sudan. Rais wa Tume ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen leo amesema hakuna mwafaka uliofikiwa katika mpango wa biashara wa Brexit na Uingereza, ikionyesha kuwa katika wiki chache zilizobaki hakutakuwa na makubaliano kati ya pande hizo mbili. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari na Chancellor wa Ujerumani Angela Merkel na Rais wa Baraza la Ulaya Charles Michel huko Brussels, aliongeza kuwa kwa njia moja au nyingine, chini ya wiki tatu itakuwa mwanzo mkubwa kwa marafiki zetu wa zamani. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson Alhamisi alisema kulikuwa na uwezekano mkubwa kwamba mazungumzo ya makubaliano ya biashara ya Brexit na Umoja wa Ulaya yatakamilika bila makubaliano.
Yes, I do think that we need to be very, very clear.
Ndiyo, nadhani tunatakiwa kuwa wazi kabisa.
There's now a strong possibility
Kuna uwezekano mkubwa sasa, uwezekano mkubwa tutakuwa na suluhu kama vile uhusiano wa Australia na EU kuliko uhusiano kama wa Canada na EU.
that we will have a solution that's much more like Australian relationship with the EU than a Canadian relationship with the EU. That doesn't mean it's a bad thing.
Hiyo haimaanishi kwamba ni kitu kibaya.
There are plenty of ways, as I've said, that we can turn that to the advantage of both sides in the conversation.
Kuna njia nyingi, kama nilivyowahi kusema, kuna njia ambazo tunaweza kuzigeukia na kuzitumia pande zote katika majadiliano.
There are plenty of opportunities for the But yes, now is the time for the public and for businesses to get ready for January the 1st.
Kuna fursa nyingi kwa ajili ya UK, lakini ndio sasa wakati wa umma na biashara kujiandaa kwa ajili ya Januari mosi, kwa sababu kutakuwa na mabadiliko.
Because, believe me, there's going to be change either way.
Kwa njia yoyote ile kutakuwa na mabadiliko, kama ni kwa mtindo wa Canada au ni mtindo wa Australia.
There'll be change whether it's a Canada-style deal or an Australian style.
Lakini sasa tunahitaji kufanya maandalizi sahihi kwa ajili ya hiyo suluhisho la Australia.
But we certainly now need to make proper preparations for that. Now need to make proper preparations for that.
Uingereza na Umoja wa Ulaya wamejipa muda wa hadi Jumapili kumaliza utata katika mazungumzo yao ya biashara katika mpango huo wa Brexit.
Rais Nana Akufo-Addo wa Ghana ameteua tume ya mpito ya wajumbe 15 akijitayarisha kuchukua hatamu ya mhula wake wa pili baada ya uchaguzi wiki hii. Mpinzani wake rais wa zamani John Mahama anaendelea kupinga matokeo ya uchaguzi huo uliokuwa na ushindani mkali, akisema kura zimeibiwa na serikali. Chini ya katiba ya Ghana, mgombea anayeshinda uchaguzi anatakiwa kutangaza timu yake ya mpito saa 24 baada ya matokeo kutolewa rasmi na tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi ilitangaza kwamba Rais Akufo-Addo alishinda kwa asilimia 51.59 za kura, wakati mpinzani wake Mahama alipata asilimia 47.3. Na katika hotuba yake ya ushindi, Rais Akufo-Addo ametoa wito wa umoja na kuahidi kuimarisha hali ya maisha ya Waghana. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wamemaliza mkutano wao wa siku mbili kwa kufikia makubaliano muhimu yenye malengo makubwa ya kupunguza viwango vya gesi chafu kwa asilimia 55 ifikapo mwisho wa mwongo huu ikilinganishwa na viwango vya mwaka 1990, na hivyo kuepusha kikwazo kikubwa kabla ya mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya hewa mwishoni mwa wiki hii huko Paris. Baada ya mazungumzo ya usiku mzima wakati wa kikao chao cha siku mbili mjini Brussels, nchi wanachama 27 wa Umoja wa Ulaya leo wameidhinisha pendekezo la tume ya utendaji ya Umoja wa Ulaya kuzingatia lengo mbadala la umoja huo kwa kufikia viwango vya hewa safi ifikapo nusu karne. Hayo ni baada ya nchi ambazo zinategemea sana mkaa wa mawe kuunga mkono lengo hilo linaloimarishwa. Viongozi hao wamefikia pia makubaliano juu ya bajeti yao na msaada wa kupambana na janga la virusi vya korona katika nchi zao. Tajiri mashuhuri mmiliki vyombo vya habari na mtetezi wa demokrasia huko Hong Kong, Jimmy Lai, amefunguliwa mashtaka chini ya sheria ya usalama wa taifa katika kisiwa hicho. Vyombo vya habari vya Hong Kong vimeripoti kufunguliwa kwa mashtaka hayo wakati wanaripoti mwanaharakati mwingine amepatikana na hatia kwa kukejeli beramu ya taifa ya China.
Polisi ya Hong Kong imethibitisha kufunguliwa mashtaka kwa tajiri huyo mwenye umri wa miaka 73 kwa makosa ya kushirikiana na mataifa ya kigeni au watu wa nje kuhatarisha usalama wa taifa, na atawasilishwa mahakamani kesho Jumamosi. Lai ambaye ni mpinzani mkubwa wa serikali ya Beijing ni mtu wa kwanza mashuhuri kushtakiwa chini ya sheria hiyo mpya iliyowekwa na utawala wa mji huo unaosimamiwa na wakuu wanaoungwa mkono na Beijing. Mahakama ilikataa ombi la Lai kuachiliwa kwa dhamana mapema mwezi huu baada ya kukamatwa kwa mashtaka mengine tofauti ya ubadhirifu kuhusiana na kukodisha jengo ambalo ni makao makuu ya jarida lake la Apple Daily. Na Morocco inadai kwamba makubaliano ya kuanzisha tena uhusiano na Israel unaimarisha dai la utawala hilo la kifalme kwamba Sahara Magharibi ni sehemu ya ardhi yake, lakini hayaweki hatarini haja ya kupatikana suluhisho kwa vita vya uhuru wa Palestina. Israel na Morocco zilikubaliana jana kurudisha uhusiano wao kutokana na makubaliano yaliyosimamiwa na Marekani na kuifanya Morocco kuwa nchi ya nne kuweka kando uhasama na Israel mnamo kipindi cha miezi 4 iliyopita. Hata hivyo, Umoja wa Mataifa umesema jana kwamba uamuzi wa Marekani kuunga mkono madai ya Morocco katika swala la Sahara ya Magharibi haibadilishi msimamo wake kwamba mzozo huo unabidi kutanzuliwa kuhusu uhuru wa Sahara ya Magharibi.
Zilikuwa ni habari mbalimbali kutoka maeneo mengine duniani. Afisa wa juu wa Marekani wa masuala ya kupambana na ugaidi Nathan Sales ameeleza wasiwasi wake kuhusu kuzorota kwa hali kaskazini mwa Msumbiji baada ya kutembelea nchi hiyo na Afrika Kusini. Katika jimbo la kaskazini mashariki mwa Cabo Delgado, wanamgambo wanaodaiwa kuwa na uhusiano na kundi la Islamic State wameteka sehemu kubwa ya ardhi na kusababisha zaidi ya wakazi 400,000 kukimbia makazi yao na mamia wengine kuuawa. Wengi wa wakimbizi wamekimbilia upande wa kusini hadi mji wa Pemba na wamezungumza na waandishi wa shirika la habari la AFP. Abdu Shakur Abud ameandaa ripoti ifuatayo.
Wakimbizi wengi wanaeleza madhila yaliyowafika na jinsi watu wanavyoshambuliwa na wapiganaji wanaoingia kwenye vijiji vyao na kuwaua wanaume, kuwachukua vijana na kuwapiga wanawake. Mwanasa Amulia aliyekimbilia kutoka kijiji cha Kuisanga anasema alikwenda shambani kutafuta chakula pamoja na watoto wake, ndipo waliposhambuliwa na wanamgambo wenye kufuata itikadi kali za Kiislamu.
Vano nilihawa ya waldeya pakela ya vano
Washambulizi walitupata shambani, tulikuwa wanawake 7 na wanaume 3. Walitupiga sisi wanawake, halafu kuwachukua wanaume katika vichaka na kuwakata vichwa. Walitupiga sisi wanawake na kuwachukua wasichana mmoja na mjukuu wangu.
Wakimbizi hao walikuwa wanapokelewa na wahisani katika mji wa Pemba wenye wakazi 200,000 kabla ya mzozo haujakuwa mkubwa zaidi. Hivi sasa baadhi wanapatiwa hifadhi katika kanisa la Katoliki na maeneo mengine. Mkurugenzi wa taasisi ya hisani ya kanisa la Katoliki Manuel Nota anasema wakimbizi wengi wanawasili kwa maboti ya wavuvi, lakini kuna wanabaki katika vijiji vya karibu.
Tem condições de andar e não tem condições financeiras para poder apanhar. Os que ficaram lá, na verdade, são aqueles que não têm condições de andar e não têm condições financeiras para apanhar transporte, né?
Wale wanaobaki katika vijiji ni wale wasioweza kutembea au hawana uwezo wa kifedha kulipia usafiri kukimbia.
Poder sair. Refiro-me a velhos, aqueles velhinhos,
Ninazungumzia wazee na wanaojeruhiwa wasioweza kutembea.
andar, pessoas aleijadas, né? Que não conseguem caminhar, mas grande parte da população.
Lakini sehemu kubwa ya watu wanaweza kutembea wameondoka.
Kuna Aziza Falume ambaye anasema alijifungua wakiwa wanakimbia kwa boti.
Aye konilala na mimba, so mimba ikiwa ulu.
Nilikuwa tayari na mimba ya miezi 9 tulipokimbia kutoka Matemo.
Panifikile matendeko mwinjila mwingalawa ikanza kuwaziwa lwaziwa nikifika Kiziwi
Kufika njiani kuelekea Pemba nikashikwa na uchungu. Tukalazimika kusimama Kuziwe, katika kisiwa cha Kuziwe, mahala ambako nilijifungua, na baada ya hapo tukaendelea na safari yetu hadi hapa Pemba.
nikongola kuingila mwingalawa na mwana tena kija kuno.
Viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kusaidia kupambana na uasi huo. Na mapema mwezi huu Tanzania na Msumbiji zilifikia makubaliano ya kushirikiana katika kupambana na wanamgambo hao wanaosababisha maafa katika jimbo hilo la mpakani na Tanzania. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Bila shaka kutatokea mabadiliko Msumbiji. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Tuzo za endelea tena na ukiangazia jema popote hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
On Our Voices, we're talking about the news and issues you're talking about.
Sharing stories of development and growth across Africa, around the world and in our lives. Topics that inform, empower, It's time for Our Voices with me, Haiti Adams Fitzpatrick.
and change the rules.
And Hadiza Kiari.
And Ayan Bior.
And Orion Itangi Shaka.
It's time for Our Voices.
Ni sehemu ya pili ya matangazo haya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Nchini Senegal, ambako vijana wanaishi katika jamii maskini sana kwenye ukanda wa pwani, wanaangazia macho yao kwingineko na hivyo kuamua kuondoka nchini kutafuta maisha. Lakini safari wanayokabiliana nayo ina changamoto nyingi. Wahamiaji wanaondoka kutoka Mbour, kiasi cha kilomita 100 kusini mwa mji mkuu Dakar, wamesongamana katika boti za uvuvi. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Bandari ya Senegal katika mji wa Mbour ni moja ya sehemu kuu ambako kuna boti zinazotumiwa na wahamiaji kwa ajili ya kufika katika visiwa vya Canary. Katika miaka ya karibuni, ongezeko la uhamiaji wa siri limepelekea majanga mengi baharini. Ndugu wawili wa kiume walibahatika kuepuka maisha yao mwezi Oktoba wakati boti yao iliposhika moto. Kulikuwa na watu zaidi ya 200 ndani ya boti hiyo, wanasema ni 51 tu ndio walinusurika. Saliu Diouf, mvuvi, anaelezea zaidi hali ilivyokuwa.
Tàkk-tàkk bi amagul doole léegi ma jéggi.
Moto haukuwa mkubwa sana, lakini tanki la petroli lililipuka. Niliacha mabegi yangu na kutumbukia baharini. Baadhi ya watu ambao hawakufahamu jinsi ya kuogelea walinivuta. Tuliogelea na watu waliotuzunguka walizama. Ilikuwa inatisha sana. Tuliendelea kuogelea hivyo hivyo. Kama Mungu akiamua wakati wako haujafika, basi utanusurika.
Shirika la kimataifa la uhamiaji IOM linasema zaidi ya watu 500 wamefariki mwaka huu, wengi wao mwezi Oktoba na Novemba. Zaidi ya wahamiaji 18,000 wamewasili katika fukwe za visiwa vya Canary mwaka huu kwa mujibu wa IOM. Janga la virusi vya korona kwa kiasi nalo limechangia, limefanya hali ya umaskini kuwa mbaya zaidi, ambapo imewasukuma wenyeji kuondoka na kwenda kutaka fursa kwingineko. Lakini kwa watu wengi nchini Senegal wanaoishi kwa kutegemea bahari, masuala hayo yamejikita zaidi. Wanasema bidhaa za samaki zimeshuka na kuwalazimisha kwenda mbali zaidi baharini ili kutafuta bidhaa hizo. Wana walaumu wa Asia wenye boti za uvuvi na utoaji wa leseni za uvuvi kwa meli za Ulaya. Khalifa Samb ambaye ni mvuvi anaelezea hali ilivyo.
Waaw, fii dafa neexul, dañuy dem géej ba teer doo am dara, da ngay jël sa xaalis def ko si géej, boo ñëwee li nga yóbbu
Tunakwenda kuvua na wakati tunaporejea tunajipatia kiasi kidogo ambacho mara nyingine hata hakikidhi mahitaji yetu.
metti.
Sisi hatuna kitu hapa, ndio maana tunapendelea kuondoka na kuacha haya yote nyuma. Ni njia pekee ya kuwasaidia wazazi wetu na familia zetu.
Jàppale suñuy waajur, jàppale suñuy famille, moo ñu tax a dem.
Mama yake Khalifa aliwalipa wasafirishaji wa magendo kiasi cha faranga 400,000 sawa na dola 730 kufanikisha safari ya mwanawe kwenda Ulaya. Ilikuwa ni kipato cha familia. Lakini boti iliyokuwa asafiri nayo ilivunja safari na kutia nanga katika nchi jirani ya Mauritania wakati ilipoishiwa na mafuta na chakula. Uwekezaji wao mkubwa kwa safari hiyo ilikuwa kama vile hakuna kitu. Mustafa Fall anayefanya kazi katika taasisi ambayo inafanya kampeni ya kuwakatisha tamaa vijana kufanya safari hatari anaelezea.
Nous avons dénombré plus de 400.
Tulihesabu miili ipatayo 480. Hebu fikiria vijana wadogo katika umri wa nguvu kazi katika maisha yao, ambao ni vizuri wangejenga maisha yao, kuwasaidia wazazi wao na kuishi vizuri, lakini ndio hivyo, maisha yao yanapotea, wanajikuta katika hali ya hatari.
Serikali pia inasema inapanga kuboresha programu yake ya mafunzo ya ufundi kuwasaidia vijana wa Senegal kujenga maisha ndani ya nchi yao.
Lakini licha ya hatari kubwa za vifo, wengi bado wanang'ang'ania kutafuta maisha bora kwa kufanya safari za baharini na kwenda kwingineko ambazo ni hatari.
Hii ni VOA Mtaani. Wiki hii tunaangazia malalamishi ya wahudumu wa afya hapa nchini Kenya ambao wamekuwa wakilalamikia kuwa kwamba serikali ni kama imewapuuza na vilevile hawapati marupurupu ya kutosha na vilevile hawana bima ya afya. Na sasa wameipatia serikali makataa ya wiki 2 kuangazia matakwa yao, la sivyo watashiriki mgomo ambao pakubwa yataathiri maisha ya Mkenya wa kawaida.
Kwa haki na kusema ukweli, madaktari wanagoma na ile mgomo iko sawa, kwa sababu huwezi fanya kazi bila kulipwa, hata kama ni nani, lazima ulipwe. Na hizi nini zenye wanataka hizo vifaa za kutumika ni lazima wapewe. Hakuna vile unaweza sema eti ulikula kiapo, ukienda pale unaenda kuriski maisha yako. Kama juzi tuliona daktari Mugusu aliaga kwa sababu ya kujitolea. Hivyo mimi sioni kana kwamba kuna shida madaktari wakigoma. Ni sawa, hata mimi naweza kuwa mgonjwa na nikienda hospitali nikose hiyo matibabu, lakini serikali wache ishughulikie madaktari ndio wawalipe, wawafanyie chenye wanataka, madaktari warudi kazi.
Lakini madaktari hawafai kugoma juu kulingana na hii corona tunahitaji usaidizi kubwa sisi kama wananchi. So wanafaa wakae tu waendelee na kazi, lakini serikali washughulikie.
Mi ningeomba madaktari wetu waache mgomo haswa wakati huu wa corona, juu watu wengi wanaumia. Kama saizi ukienda mahospitali hizi za City Council unapata hakuna madawa na pia kutibiwa ni shida. So mi ningewaomba wasigome.
Sasa hapo itabidi serikali pia iingililie, waongee na wao venye wanataka, juu saa hii madaktari wakigoma na kuna ugonjwa, watu wengi watakufa. Sasa lazima serikali iingililie katikati, waongee na wao, wasikizane, kama ni hiyo mshahara wanataka waongezee, ndio mwananchi tuendeleshe hii maisha.
Na kukuwa daktari ni mwito. Ukiitwa ufanye kazi na roho moja, kama mimi sasa ni dereva, na stahili nikibeba abiria nachunga maisha yao nikiendesha. Na kama iko kitu imetokea kama hiyo ugonjwa wa corona, sio kitu serikali ilikuwa imeprepare kama ni kitu kitakuja, ni kitu kimekuja ghafla. Wangeweza kukaa chini waongee na serikali kuhusu hili jambo, na demand yao ikuwe soft, isikuwe hard kulingana na situation vile iko.
Imekuwa ni VOA Mtaani. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Tunaanza na bondia Anthony Joshua, anasema yupo tayari kwa pambano lake la ubingwa wa uzito wa juu dhidi ya Kubrat Pulev siku ya Jumamosi kwenda hadi kengele ya mwisho, akiwa anarudi lingoni kwa mara ya kwanza katika muda wa miezi 12. Bondia huyo wa Uingereza atapigana kwa mara ya kwanza tangu amshinde kwa pointi Andy Ruiz huko Saudi Arabia aliporejesha mikanda yake ya WBA, WBO na IBF ambayo alipoteza kwa bondia huyo katika ulingo wa Madison Square Garden Juni 2019 mjini New York. Joshua mwenye umri wa miaka 31 awali alitazamiwa kupambana na Pulev mwaka 2017, lakini pambano hilo liliahirishwa baada ya Mbulgaria huyo kuumia bega. Pambano lao lingine liliahirishwa kutokana na COVID-19, lakini sasa wanachuana mbele ya watazamaji wapatao 1,000 tu katika ulingo wa Wembley. Pulev amepoteza pambano moja tu dhidi ya Vladimir Klitschko mwaka 2014. Tukigeukia ligi ya kandanda ya Uingereza, Premier League, gumzo ni ile dabi ya nguvu baina ya Manchester United na Manchester City ambao wanakutana kwa mara ya 183 siku ya Jumamosi, huku wakitenganishwa kwa pointi moja tu katika ligi. Timu zote mbili zilianza ligi kwa kusuasua, lakini katika wiki za karibuni zilianza kupanda katika chati. Ushindi katika mechi hii utaisogeza timu yoyote katika hizo katika kundi linaloongoza ligi hiyo. Hata hivyo, timu zote mbili zimekuwa na wakati mgumu katika ligi msimu huu zinapocheza nje au nyumbani. Katika mechi nyingine za Premier League weekend hii, Everton watakumbana na Chelsea, Newcastle wanatafuta pointi kutoka kwa West Brom, Tottenham wanasafiri kwenda Crystal Palace, wakati Wolves wanachuana na Aston Villa. Na mechi nyingine inayosubiriwa kwa hamu Jumamosi ni mtanange mwingine Wa mahasimu katika La Liga baina ya Real Madrid na Atletico Madrid. Hii ni katika uwanja wa Alfredo Di Stefano. Real wako katika nafasi ya 4 kwenye ligi, pointi 6 nyuma ya Atletico wanaoongoza ligi hiyo katika msimu ambao umekuwa ukiendea vizuri sana. Real Madrid inayoongozwa na kocha Zinedine Zidane ilijipatia ushindi unaohitajika dhidi ya Sevilla weekend iliyopita kabla ya kujipatia ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Borussia Mönchengladbach ya Ujerumani katika ligi ya Champions siku ya Jumatano na kujihakikishia nafasi katika ngazi ya 16 katika ligi hiyo ya Ulaya. Atletico wako vizuri sana katika ligi ya Spain wakiwa wameshinda mechi 7 mfululizo pamoja na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Barcelona mwezi uliopita. Atletico hawajapoteza mechi katika ligi tangu Februari mosi walipofungwa bao 1-0 na Real Madrid. Barcelona nao watajaribu kujikwamua baada ya kushindwa mechi 2 mfululizo watakaopambana na Levante siku ya Jumapili usiku. Na mchezaji wa Barcelona Antoine Griezmann amesema amewacha ufadhili wa kampuni ya Huawei baada ya ripoti kwamba kampuni hiyo ya China inahusika katika kuchunguza Waislamu wa Uyghur huko China. Griezmann alisema katika mtandao wake wa Instagram kufuatia tetesi kubwa kwamba Huawei wamechangia katika kutengeneza mfumo wa kompyuta kuwatambua wa Uyghur. Mara moja anasimamisha uhusiano wangu na kampuni hiyo, alisema. Kampuni ya utafiti ya Marekani IPVM inasema katika ripoti yake Alhamisi kwamba Huawei inahusika katika majaribio ya kutengeneza programu ya kompyuta ambayo inatambua sura za Waislamu wa Uyghur. China imekuwa ikilaumiwa kutokana na sera zake katika jimbo la Xinjiang ambako makundi ya haki za binadamu yanasema Waislamu wamekuwa wakidhalilishwa. Griezmann alikuwa katika timu ya Ufaransa iliyoshinda kombe la dunia mwaka 2018 na amekuwa balozi wa Huawei tangu mwaka 2017. Naye mchezaji wa NBA nchini Marekani Paul George anataka kuendelea kwa mchezaji wa timu ya Los Angeles Clippers baada ya kuchukua hatua ya kusaini mkataba wa miaka kadhaa na timu hiyo siku ya Alhamisi. George ambaye ametokea katika timu ya All Stars mara 6 angeweza kujiunga na timu nyingine yoyote baada ya msimu ujao, lakini badala yake ameamua kwamba atabaki na Clippers kwa miaka mingine kadhaa. Maelezo kamili ya mkataba huo bado hayajatolewa, lakini televisheni ya ESPN iliripoti kuwa mkataba wa George umeongezwa kwa miaka mingine 4 kwa thamani ya dola milioni 190. Na kufikia hapo tunakamilisha jamvi la michezo kwa siku ya leo. Jina langu ni Sunday Shomari.
Barabara kabisa. Asante sana Sunday Shomari kwa taarifa hizo za michezo ambazo ama kwa hakika ndio zinakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo. Sunday Shomari atarudi tena bila shaka siku ya Jumatatu kwa wale wapenzi wa michezo kwa ajili ya kuletea taarifa nyingine. Lakini leo mtazamaji, nataka nikwambie nina jambo langu. Nachukua likizo, nitakuwa likizoni kwa takriban mwezi mmoja. Tutaonana mwaka 2021. Nichukue nafasi hii basi kwa wale ambao hamtaweza kuniona, nikutakie heri ya sikukuu ya Christmas, lakini vile vile na mwaka mpya. Nitembelee katika mtandao wangu wa Facebook, lakini vile vile Instagram, kule tuwasiliane zaidi. Nakutakia kila laheri, lakini fuatilia pia mtandao wetu wa www.voaswahili.com ambako kule kuna matangazo mengine ya televisheni na vile vile matangazo ya redio. Panapo majaliwa tutaonana. Shukran sana. Karibu katika Duniani Leo. Jina langu ni Mary Mgawe. Duniani Leo inakuletea habari kutoka Marekani, Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Usikose kutuangalia.
Teknolojia.
Habari za siasa.
Burudani kutoka hapa mjini Washington DC.
Mambo yale ya michezo kama ni kandanda, basketball, michezo yote tunazungumzia, hata kama ni kutimua vumbi.
Ni muhimu kwetu kukupa habari za kina kabisa zenye uchambuzi yakinifu, tukishirikiana na wachambuzi mbalimbali, waandishi wetu waliobobea kutoka Afrika, Marekani na ulimwengu kwa ujumla.
Vilevile usikose kutembelea mtandao wetu wa voaswahili.com.